Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote, niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Siko kwenye ndoa.
Umeshatoa talaka?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu. Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine.
Napumzika kwanza jamani. Sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone.
Mkenya au Mkenya Makope, nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Tunataka tujue kwa sababu huyu before alikuwa ni mke wa mtu, pengine aliingia mkataba akiwa yeye na mumewe, ama aliingia mkataba yeye kama yeye.
Asante.
Naitwa Hamza Puma.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zailisa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection walikuwa wanakuvalisha? Maana stories ni kwamba ulikuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Talik, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay.
Oh.
Nina swali. Hili nitatamani unijibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka na ile unapambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zailisa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye imetakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari asha chip in. Hiyo imekaa vipi? Kwa upande wako tutasikia na Anna yeye anasemaje.
Yeye akuchip in kwenye mikataba yangu alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akalijibu.
Kwenye Anna na wewe tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zailisa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi, Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kazi inasimama.
Ana hapo hapo, watu wanaamini ya kwamba mume wake ndio alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini afanye naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumziaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Umeona? Tukishamvalisha sisi tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwepo. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na Zailisa, kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone, acha tufanye kazi then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management yako na ulisema meneja yako ndo anakuzungumzia. Tukikumbuka kwenye presi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mamako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndo meneja wako kwa nyakati zile. Kuna management mpya, mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Mobetto Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshapewa talaka?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu. Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama nitakuwa too much. Watu wengi wanamuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zina shida na ndoa ambazo moja ilitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivi. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush wewe unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili uendelee kuwa na imani ya kwamba Zailisa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu nilokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, pia mjakaa sana mkafunga ndoa?
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Ana Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six.
Ndio video.
Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, zenda kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zailisa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi ikiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yupo kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda ningempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara zina hisia? Sio kama ulinielewa vizuri. Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nikawa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zailisa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hiyo hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango.
Sisi tunayo a very good plan, strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay. Hapo hapo Madam Anna, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani iwe yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zailisa alitoka kuposti kwamba kwa caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje, it means kwamba na naamini alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama nitakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza, lakini tunazo project ambazo tutafanya.
Comments.
Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zailisa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zailisa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zailisa atafanya, iwe arts and design Zailisa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Ulitaka kufanya kazi na Zai kabla ya kuwa na Manara, lakini baadaye kupokuwa na Manara, pia Manara ulikuwa unafanya naye kazi kwa ukaribu, kama hivyo unatengeneza nguo zina sura yake na nini. Mahusiano yenu kwenye kibiashara, I mean upande wa biashara na Manara, kuna siku labda tunaweza tukamuona yuko Ana Collection au imeishia hivyo kwa sababu balozi wenu hayupo naye tena?
Yes. Kama nilivyosema awali kwamba mahusiano yetu ya kibiashara kati yetu sisi na kwetu sisi Ana Collection na Haji Manara ni mazuri sana, kwa sababu kwa sisi wafanyabiashara tunaamini hata wewe ni mteja ajaye, hata wewe tunaweza tukafanya kazi kwa baadaye. Kwa ndio maana hapo awali nitanguliza kushukuru kwa sapoti yake ambaye alitupa kwa muda wote huo wakati akiwa meneja wake na Zailisa. Yeah. Kwa hiyo sisi tunachukulia upande wa kazi zaidi kuliko upande wa familia. Kwa hiyo katika upande wa kazi ambapo tulikuwa tunafanya naye, kwa maana kwamba akitusapoti, pengine kuna wakati mwingine alikuwa anatoa ideas, tuna discuss kwa pamoja, na hata hii contract ya mwanzo tulianza kudiscuss naye pia. Kwa hiyo hata tunavyo renew mkataba mpya leo, na yeye atakuwa nafahamu kwamba tulishaanza. Ndio maana nikwambia ilikuwa zamani, ilikuwa tufanye, akawa na safari na mimi nikawa na safari. Kwa hiyo hata hii habari ya leo atakuwa nayo kwamba na yeye alihusika pia. Kwa hiyo mahusiano yetu na yeye yako vizuri, tunaamini kwamba tunaweza kufanya naye kazi pia pale itakapokuwa inahitajika. Biashara haina uadui, mambo mengine yanaweza kaendelea. Yeah.
Okay, mimi na swali namalizia kwako Madam Anna.
Zai, la mwisho kwa Zai, la mwisho tu then nakuacha. Zai, kuna picha ambayo inasambaa kama ni vitu vyake, ndo anatoka kwa Manara. Natamani aclear hiyo picha kama kweli ni vitu vyake au
No comment.
no comment.
Okay, mimi na swali kwako Madam Anna. Kuna Priscilla pamoja na mume wake Jux walivalishwa kwenye photoshoot kuelekea kwenye